E bwana, ile video ambayo iliyosambaa mitandaoni ikiwa inaonyesha hawa watoto wakiwa wanashawishiwa na jamaa anayefahamika kwa jina la Cutting Master. Huyu ni mfanyabiashara maarufu tu hapa Tanzania ambaye yeye kazi yake kubwa ni anamiliki saluni jijini Dar es Salaam. Sasa yeye Cutting Master bwana, tumeona kwamba ameamua ni mtu wa content siku hizi, anatengenezaga content mtandaoni, na moja kati ya content zake aliwahoji hawa vijana wawili ambao ni wacheshi sana, na akawashawishi bwana wamtongoze bidada pale, moja kati ya wadada ambao walikuwepo katika saluni ya Cutting Master. Kama unavyoelewa kwamba saluni ile bwana, watoto wa kike ni wengi sana ambao wanaenda kunyoa kuliko hata wavulana, which sio kitu kibaya. Sasa basi kilichotokea ni kwamba hii video imewakera watu wengi, yani imekuja kuibua hisia za watu wengi sana kuona kama vile Cutting Master alichokifanya hakikuwa sahihi, kwani hawa vijana wanaonekana kwamba bado umri wao ni mdogo, na hiki alichokifanya ni kama vile anaotoa ushawishi au anaongeza ushawishi wa mambo ya kingono kwa watoto wadogo kama hawa. Kwa hivyo basi watu wengi sana wamepaza sauti na kuzungumzia swala hilo, wengi wao wakiwa wanakemea vikali kitendo ambacho Cutting Master amekifanya kwa hawa vijana. Umeona bwana. Sasa at the end of the day, baada ya hayo yote kutokea, nataka hapo usikilize baadhi ya watu ambao wamekuja kulizungumzia hili swala mpaka kupelekea serikali ikaingilia kati. Tunamzungumzia Mheshimiwa Waziri Gwajima Dorothy ameamua kuliingilia kati hili swala na ameamua kulifanyia kazi kama unavyoelewa, kutokana na kwamba watu wengi sana hawakupendezwa na hili jambo, wakawa wanamtagi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo moja kwa moja Mheshimiwa Waziri akaamua kudili nalo perpendicularly. Lakini chanzo cha hayo yote ni kwamba baada ya hiyo content kupandishwa mtandaoni, moja kwa moja watu wamekuja kupaza sauti, na nataka hapa nikusikilizishe moja kati ya wadada ambao wamepewa kipaumbele zaidi baada ya kulizungumzia hili swala kupitia ukurasa wake wa TikTok. So sikiliza kwanza kidogo video yenyewe jinsi ilivyo, alafu nitakusikilizisha huyu dada aliyekuja kutoa hoja yake.
Mtoto una mdomo fulani, una madimpozi fulani hivi mwenyewe.
So hiki kimetokea baada ya Cutting Master kumwambia huyu dogo amtongoze huyu dada, yani mtoto kijana mdogo sana, hata kubalee bado, aliambiwa na huyu Cutting Master amtongoze huyu dada kama content, na hiyo content ikapostiwa mtandaoni.
Ameimba Mario. Bodi ya Fantana. Hebu nyuka kidogo.
Nataka usimame hapa wewe unitongozee huyu mtoto wa kike maneno ya kiutu uzima.
Yeah. Mashavu yako yalivyo na vidimpozi vichochoro fulani, una lips mpaka nakubali show, una chichikozi, mtoto una kiuno fulani penye penye, una mshindo fulani uliotatuka, una komo fulani la baruti likibaruka tu linanisanulia mimi, si unaelewa? Una vitu fulani jamani, kiukweli mimi nimekuelewa mtoto, au unasemaje? Waambie kwamba umenielewa.
So hiyo ndiyo content yenyewe ambayo watu wamekuja kupaza sauti kwamba hawajapendezwa nayo. Sasa baada ya hayo kutokea ni kwamba huyu dada yeye ndo akaja akazungumzia hilo swala. Msikilize hapa alichokisema, maana comment nimeshasoma katika video iliyopita. This time nataka usikilize baadhi ya watu ambao wamelizungumzia hili swala kiundani zaidi.
Video hii ameposti, anapromoti watoto kwenye swala la ngono, watoto wadogo kabisa wa kiume. Hivi huyu kijana anatakiwa aitwe ahojiwe. Na pia hizi vi online vya kishenzi shenzi ambavyo vinaanzishwa vinapunguza hadhi na uzito wa tasnia yetu ya habari kabisa. I'm telling you. Ni kinyozi sasa, sijui unachukua maiki unaona sifa hiyo, nafikiri broadcasting. Jamani, hivi jamani, wizara ya habari, hivi hamuoni kwamba watu wanachafua tasnia yetu ya habari? Angalia huyu baba mtu mzima ameoa na ana familia, unachukua vijana watoto wadogo hawa size ya watoto wako, unaona raha kuwatengenezesha content za kingono, sijui ni wasanii. Hebu angalieni na nyinyi kama wazazi.
Mtoto una mdomo fulani, una madimpozi fulani hivi mwenyewe ameimba Mario. Bodi ya Fantana. Hebu nyuka kidogo.
Nataka usimame hapa wewe unitongozee huyu mtoto wa kike.
Maini, eh? Mashavu yako yalivyo na vidimpozi vichochoro fulani, una lips mpaka nakubali show, una chichikozi, mtoto una kiuno fulani penye penye, una mshindo fulani uliotatuka, una komo fulani la baruti likibaruka tu linanisanulia mimi, si unaelewa? Una vitu fulani jamani, kiukweli mimi nimekuelewa mtoto, au unasemaje? Waambie kwamba umenielewa. Umenielewa. Sema ukweli. Huyu kashanielewa. Unajua mwanamke akiona aibu juu kakuelewa. Kakuelewa. Jamani.
Eti ushamkubalia? Au kwa saundi hizo wewe unaonaje, utakubali?
Ah, bado.
Huyu anaonekana Mswahili.
Au ndio mtoto?
Unajua sisi watu kama sisi bwana.
So walikuwa vijana walikuwa wako wawili, huyo ni mmoja alishatangulia akamwaga soga zake, huyo hapa ni mwingine wa pili.
Naanza kwanza na kuvua shati kwa sababu joto likipanda huwezi jua mizuka inaanza hapa hapa. Unajua tangia nilipokuona siku ya
Video hii ameposti ana
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kutokana na hiyo video bwana, mazito yameibuka na moja kwa moja watu wengi sana kiukweli wamesema kwamba sasa hapo kuna mtoto, mbona hawa wanaonekana kabisa watu wazima? Kwa sababu bwana, yani mimi hawa watoto sijui walinikoseaga nini, ila huwaga siwapendi hata kuwaona huku mtandaoni. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, pelekeni ujinga wenu huko. Kwa sababu kwamba bwana, mtoto mwenyewe hawa sio watoto, ni manyang'au. Kwa sababu bwana, kwani ngono yenyewe inasemaje? Kwa sababu kwamba kiukweli akamatwe. So huyu bidada yeye amekuja na hiyo hoja na kupitia ukurasa wake wa TikTok akaandika pale mbele caption wakati anazungumzia hilo swala na kuwasikilizisha watu hiyo video kwa mara nyingine, akaandika kwamba huyu kinyozi akamatwe, anahamasisha watoto kufanya ngono na watu wazima. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba moja kwa moja hili swala bwana limeibua mjadala mzito. Comment zimekuwa nyingi, watu ambao wanalifuatilia sasa hivi huko mtandaoni ni wengi sana, hususan ukizingatia kwamba mpaka mheshimiwa waziri naye pia amekuja kuingilia kati. Umeona bwana eh? Maana tumepita katika page ya mheshimiwa waziri, nitakupa full details zaidi katika video inayofuata. Maana mheshimiwa waziri Gwajima Dorothy ameweka, alivyoona tu watu wanazungumzia hii issue sana na watu wakiwa wanamgusia yeye moja kwa moja, mheshimiwa akaposti alafu akaandika hivi ameandika kwamba hivi huyu naye jamani, nani tena ana vibali vya kufanya hii kazi kwa staili hii? Haya, tayari nimeshawasiliana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na mkuu wa wilaya ya Kinondoni ili waelekeze wataalamu wote wanaohusika ili mara moja wachukue hatua za kukagua uhalali wa huyu anachokifanya Cutting Master Baba Shop kwenye hizi clips na biashara yake kwa ujumla na yaliyomo kwenye hiyo biashara kama tunavyosikia na kuyaona kupitia video hizi. Kisha nami nitatembelea wiki ijayo huko aliko au eneo la biashara yake kwa kuelewa zaidi juu ya taarifa ya ukaguzi na hatua zilizochukuliwa, halafu kifuatacho mtakisikia. Asanteni kwa ushirikiano. So hicho ndicho alichokizungumza kati huyu ni mheshimiwa waziri kuhusiana na hiki alichokifanya Cutting Master Baba Shop. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo jambo limekuwa zito, ni kwamba watu wamepaza sauti na kweli mheshimiwa amelifanyia kazi on the spot. Umeona bwana eh? Yani haraka sana ni kwamba mheshimiwa amelifanyia kazi. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.